Huyu jamaa alikuwa akatwe kichwa by the way. Alikuwa akatwe kichwa pale Saudi Arabia. Huyu anajiita Stephen nani? Stephen nani? Anajiita Stephen Muhayo. Munyakho. Stephen Munyakho alikuwa akatwe kichwa. So mwenye hajui story ya huyu jamaa. Huyu jamaa alishikwanga 2011 pale Saudi Arabia. Alipiganga mfanyikazi mwenzake ngumi, alikuwa anatoka Yemi, rafiki yake. Alimpiganga ngumi wakifanya kazi kwa warehouse. Huyu jamaa akadedi papo hapo, one kick. Akakufa hapo hapo. Huyu Stephen nini? Stephen hii jina ni ngumu, Munyakho. Stephen Munyakho. Mwenye saizi ana trend, amepostiwa kila mahali, ameachiliwa, maana alikuwa amesentenziwa nini, Execution, alikuwa amesentenziwa death na serikali ya Saudi Arabia, na alikuwa amehukumiwa anakatwa kichwa na uswadi. He was sentenced death by sword pale nini? Pale Saudi Arabia. Sasa wakati serikali ilijaribu kuingilia pale hivyo kutoa sentence yake, maana alikuwa auawe mwaka jana 2024, ndio hukumu yake ilikuwa imetokea kama venye ya Nduta wa Vietnam ilitokea, na alikuwa na yeye akatwe kichwa mpaka masaa ilikuwa imetolewa. Serikali ikaingilia kwa sababu unajua Saudi Arabia tuko na nini yetu ambassador huko, sasa ilikuwa rahisi. Wa serikali ya huko Saudi Arabia ikadai inataka $1 million. Sasa serikali imekaakaa, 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 UDA ndo imelipia huyo kijana hiyo $1 million, which is 129 million, akaachiliwa asikatwe swadi. Saizi ako Kenya, familia inafurahia. Ndio maana tunasema kwa nini imedelay kulipia Nduta? Nduta nasikianga iliitishwa 100, yani kitu kama 100 million, which is around 90 some, 900 and something hapo dollars. Ingelipia Nduta hiyo Vietnam, Nduta angeuawa, angekatwa kichwa, angenyongwa. Muhoya saizi ndo ana trend. Huyu jamaa alifanyanga kitu ya maajabu 2011 ameka prison almost ngapi? Almost tuseme 2011, 2021, in 10 years. 10 years plus 4, 14 years in prison pale nini Saudi Arabia jail. Alikuwa amefungwa hapo Saudi Arabia. Na alikuwa sasa mwaka jana kwa sababu alipiga mtu akaua, hukumu ya huko ilikuwa imesema na yeye pia anauawa kwa kukatwa kichwa. Chwa! Niliwaambia kuna type nyingi za hizi sentence death. Kuna uswadi, kuna risasi, kuna kunyongwa, kuna wengine wanachomwa, kuna wengine wanazikwa hai, kuna wengine wanawekwa poison, kuna wengine yani ni wewe mwenyewe huwa unachagua. Sasa huyu jamaa alikuwa amechagua akatwe kichwa. Asipigwe risasi, asinyongwe, akatwe kichwa. Na ilikuwa imeshapitishwa anafaa akatwe kichwa. Thanks to the government, thank you kwa wale wameingilia. Saa hizi ndio imeannouncewa public na ikatangazwa kwamba haezi nyongwa na huyu secretary wa UDA anaitwa Hassan Omar. Hassan Omar amefanya kazi poa, maana ameenda akaongea na hao Waarabu wenzake na hao Waislamu wenzake. So nini ikapunguzwa. Pesa imelipwa, kijana anarudi Kenya. Sasa ingekuwa alishakatwa. Nimekupeaka ka update kwa sababu najua kuna wengi maybe walikuwa wajui story, walikuwa wanasikia tu wanashindwa. Hii kitu ina trend inatokea wapi? Ni nini ila happen? Mbona yameshikwa mapema? Kuna hata mwenye amenipigia simu ati kuna hii story ina trend na ni kwani ameshikwa aje mbio mbio na akalipiwa akaachiliwa. Huyu jamaa amekaa jela 10, 14 years pale Saudi Arabia. Amekaa jela vizuri proper. Na alikuwa amehukumiwa last year, sasa ndio ilikuwa anahukumiwa kifo. Huyu msee baada ya kuua mwenzake alimpiganga ngumi ile tu kukosana kidogo kidogo tu kahasira kidogo, akaachilia jamaa blow pa, hakujua hao majamaa wazungu wanakuanga wiki. Ye kumpiga ngumi jamaa huyo twa, akajipupulia akakufa hapo na hapo. So bwana, serikali jaribu, kama ni ukweli Nduta ako uhai wa Vietnam, huyu Nduta naye wamlipie hizo pesa basi aachiliwe, asiuawe. Maana hata Nduta ni innocent basi. Ingilie.
Anyway guys, make sure umesubscribe, umelike na umecomment. Twende nalo.